Viongozi husika waje walifukue tujue kuna nini.
Mmiliki wa shamba hili amezungumza na kueleza kwamba hana taarifa yoyote ya uwepo wa kaburi katika eneo lake na kuruhusu mamlaka za usalama ziweze kufukua na kubaini kilichopo ndani yake.
Kutokana na tukio hili, nyumbani hakujawahi kutokea msiba. Tunakaribia miaka 2 au miaka 3 msiba haujawahi tokea. Sijafahamu nini kilichomo ndani na nini kilichotendeka katika eneo langu. Mamlaka husika ambaye ni viongozi na ngazi za serikali na uwezo wa kufanya utaratibu wa kuweza kuchimba hapo ili wajue nini kilichoweza kuzikwa. Inawezekana mimi nikawa huru na hawa walioko karibu yangu nao wakawa huru.
Baada ya kufukua kaburi hilo, ajabu ni kwamba wamekuta sanda peke yake bila uwepo wa mwili wala viashiria, tofauti na matarajio ya watu wengi.
Lakini tumefukua tumekuta ni shuka tu limefukiwa. Sasa labda umetufanyia mazingaombwe kwamba sasa ameondoka huyo uliokuwa umemfukia hapo, lakini hii tabia acheni, haiwafikishi sehemu yoyote, kwa sababu inazidi kuharibu image ya serikali na image yenu ninyi wananchi wa Rukwa. Zamani watu walikuwa hawawezi kuja kufanya kazi huku. Sasa serikali inajitahidi kuleta miundombinu kuboresha mazingira, watu waje ili na ninyi muonekane ni sehemu ya Watanzania. Lakini bado mnaendelekeza mambo ya kizamani sana. Hapa kuna Mtanzania kishaibiwa hela nyingi tu.
Hii ni hali mbaya sana, na hata kata yetu wakati mwingine inapoteza sasa heshima kwa mambo kama haya. Yaani huu ni ushenzi na uenda wazimu. Na mtu mwenye tabia namna hii, yani wewe nasema ashindwe kabisa na regee kwa jina la Yesu. Yaani akutane na moto kabisa huyu. Haya ni majambazi matapeli ambayo yanatumizia kata yetu haya. Inatuumiza sana. Kwanza kata hii inaongozwa na mchungaji.
Nikiripoti kutoka eneo la tukio katika mtaa wa Eden B, mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Haya, kama umeisikiliza vizuri ripoti hiyo, unatajwa zaidi utapeli, neno utapeli linatajwa tofauti na wengi ambavyo tulitaraji kusikia zaidi zikitajwa imani za kishirikina. Kwa nini utapeli zaidi unatajwa katika eneo hilo? Muda huu naungana na Amos Wilson kuzungumza naye kwa kina kuhusu hili. Amos, karibu kwenye EATV saa moja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa nikihofia sana nikiambiwa kuhusu kwenda Sumbawanga. Kwa kweli nilikuwa napata mashaka kidogo. Kwa nini kwenye mgogoro huu unahusishwa zaidi utapeli na si imani za kishirikina pengine?
Kisa Daniel ni kwamba mgogoro huu unahusisha utapeli zaidi kutokana na Rukwa. Vijana wengi sana ambao wapo huku Rukwa wanajihusisha zaidi na masuala ya kiutapeli kwa mujibu wa mamlaka husika hususan TCRA waliweza kutoa takwimu hivi karibuni kwamba Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina vijana wengi wanaojihusisha na masuala ya kiutapeli. Na upande wa pili, Rukwa ni mkoa salama sana, masuala ya kishirikina hayapo, na kama tu yangekuwepo masuala haya ya kishirikina basi tungeona masuala kama haya yangekuwa yanatokea. Yani kisa Daniel, nadhani Watanzania waache kupata hofu zaidi na Sumbawanga. Kubwa zaidi Watanzania wapate elimu na wajifunze kutokana na haya ambayo yanatokea. Masuala haya kama tunavyoona viongozi wamezungumza hapo, diwani wa kata husika ambaye pia ni mchungaji amezungumza kwa uchungu zaidi, kwa sababu ni masuala ambayo hayana ukweli kabisa, hayana ukweli kabisa kisa.
Labda tujue sasa kwa kina kuhusu eneo hilo ambalo ndio tukio limetokea. Ni nini kilikuwa kinaendelea ambacho pengine inatajwa kwamba ndio viashiria huenda vikawa vimesababisha kupatikana kwa vitu hivyo? Kuna nini kilikuwa nyuma ya hiyo?
Kwanza kabisa viongozi wa serikali ya mtaa husika walikuwa katika operation ya kutengeneza njia mbadala ambayo itawasaidia wananchi kupita, lakini waliweza kushuhudia kaburi hilo ambalo lilidhaniwa kwamba binadamu amezikwa ndani yake, lakini sasa baada ya kufukua kuna kimeonekana kitambaa tu. Kisa Daniel, kimeonekana kitambaa tu, na kwa upande wa pili vilionekana vyungu vikiwa vimevunjwa upande wa pili, jambo ambalo limesaidia hata baadhi ya mamlaka kujua kabisa kwamba yamkini kuna vitendo vya utapeli ambavyo vilikuwa vikiendelea katika eneo hilo. Kisa
Kwa uchache tu tukiwa tunamalizia, huenda yale ambayo tunaamini sisi kuhusu Sumbawanga si kweli tena, zama zimebadilika.
Watanzania wanapaswa kujua kwamba Rukwa ni salama, masuala ya ushirikina kwa sasa Sumbawanga hayapo.
Na kwa yeyote ambaye anatamani kuja kutembelea Sumbawanga anaweza kaja Sumbawanga na kuja kutazama vivutio mbalimbali. Utapeli na uganga ambao watu wanaamini Sumbawanga upo, haupo kabisa. Zaidi ya yeyote atakayeamini kwamba Sumbawanga wapo waganga, basi huyo atatapeliwa na atabaki kuwa maskini.
Amosi, asante sana.
Asante Kisa.
Ogopa matapeli kama ambavyo umemsikia Amos Wilson, hakuna uganga na uchawi kama ambavyo watu wamekuwa wakiaminishwa kuhusu Sumbawanga. Sumbawanga ni salama, atakaye na aende. Tuendelea na EATV saa 1. Serikali imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha changamoto ya uwepo wa magugu maji katika Ziwa Victoria inapatiwa ufumbuzi ili kuwezesha